Mataifa yote yatakusanyika mbele zako Bwana Mwokozi. Watu wote pia watakusanyika mbele zako Bwana Mwokozi, wakikuabudu, wakikuabudu, wakikuabudu. Haleluya, wakikuinua wewe mtakatifu, hakuna kama wewe. Haleluya, wakikuinua, wakikutukuza, wewe mtakatifu Bwana, haleluya, wakikuinua, wakikusujudu, wakikuabudu. Wakimuinamia kwa heshima zote, mtakatifu. Haleluya. Wateule wote watakusanyika mbele ya kiti chako cha enzi, mtakatifu Bwana. Watakatifu wote watakusanyika mbele zako Bwana Mwokozi, wakikuita, wakikuita, wakikuita Bwana, haleluya. Wakikuabudu, wakikuabudu,
Tulikuwa tunaangalia Biblia katika sura ni ya 5. Wale ambao mtakumbuka mliokuwa hapa wiki iliyopita on Sunday, mnakumbuka tuliongea kuhusu dhambi ambayo iliwaingia mume na mke, majina yao ni Ananias na Safira. Na Peter akasema, akamuuliza Ananias, kwa sababu gani ukamfungulia shetani kuingia katika roho yako ili utende kitendo kibaya namna hiyo, kumdanganya Mungu? Kwa sababu haukudanganya wanadamu, ulidanganya Mungu, ulidanganya Roho Mtakatifu. Ikawa ni dhambi kubwa sana, na nimejaribu sana nieleze ni kwa sababu gani dhambi ya udanganyifu inaonekana ni dhambi. Hata nilikuwa ninafikiria jameni, nikafikiria tu katika Biblia nimesoma, ukisoma kitabu ni Exodus, na nataka kuamini ni Exodus when the Lord, Mungu alipopeana sheria huko jangwani. Na sasa ukisoma kutoka Exodus chapter number 25, sura ya 25 kuendelea, ni Mungu anapeana masharti na instructions za kujenga the tent in the wilderness, the tabernacle in the wilderness. Anapeana masharti hiyo yote, na anasema ni sharti ijengwe kulingana na maagizo ambayo alimpatia Musa huko mlimani. Ukiangalia sehemu hiyo ya Biblia utakuta pahali moja inaonyesha ya kwamba wakati wa ibada za kuhani zilipoanza, hapo hapo mwanzo kabisa kulikuwa kumeteuliwa wana wa Aaron, walikuwa ni wandugu, walikuwa wao ni kuhani pamoja na baba yao. Masharti na maagizo na mwelekeo wa kutoa dhabihu mbele zake Mwenyezi Mungu zilikuwa zimepeanwa. Moto wa madhabahu ulikuwa tayari unawaka. Lakini inasemekana hapo hapo walipoanza wawili hawa, Mungu akawaua mara moja. Sijui kwa sababu walikuwa wawili. Na inasemekana sababu yao kuuawa mara moja, they were struck dead, ni kwa sababu walileta moto, niseme usio wa madhabahu. Waliingiza moto usio wa madhabahu kwa madhabahu ya Bwana. Ni moto ndio, ungeweza kuchoma ndio, lakini kumbe kuna moto wa madhabahu na moto usio wa madhabahu. Fire is not just fire. Moto sio moto tu ati kwa sababu unawaka. Usidanganyike ukafikiria kila pahali unaposhuhudia moto ni moto kama ule mwingine. Kuna tofauti kubwa sana kati ya moto wa madhabahu na moto wa huko nje. Biblia inasema kwa Kiingereza strange fire. Strange. Moto ajabu ajabu, lakini sio moto wa madhabahu, sio moto kutoka kwa Mungu. Tunapoongea kuhusu moto unaochoma, moto ni ishara ya Roho Mtakatifu, ni ishara ya Roho mwenyewe. Roho wa Mungu ndiye anayeteketeza dhabihu ambayo tunaweza kuitoa. The fire, God, the Bible says, God is a consuming fire. Hallelujah. God is a who? Ni moto ambao unateketeza. Alikuwa Nadabu na Abihu. Abihu ndio tulikuwa tunakosa. Mungu ni moto unaoteketeza. Bwana asifiwe sana. Nimepeleleza sana, nikataka kujua moto wa kwanza ambao Musa aliagizwa awakishe ili dhabihu zianze. Na unajua haukutakikana kuondolewa. Ninaona nikufikiria, ninafikirianga, sijui, sikupata hakikisho. Inawezekana ya kwamba moto ulioanzishwa ama ulioakishwa hapo mwanzoni uliokuwa hautakikani uondolewe, kwa sababu in the morning you are just to stroke the fire and you light the fire for the day, and in the evening you stroke it again and you get fire for the whole night. The fire should never have gone out in the first place. Bwana asifiwe sana. Na ninashindwa, inawezekana pengine moto ulikwisha. Hawa vijana wakafikiria wacha tuanze moto mwingi, wakashindwa. Wa kwanza sio wao walikuwa wameanzisha. Wakaenda wakatafuta moto kwa shosho yao ama kwa jirani yao, wakaleta wakawakisha moto katika kwa madhabahu. Sitaki kuingilia jambo hilo sana kwa sababu inahitaji upelelezi mwingi, lakini Mungu aliwaua hapo hapo kwa sababu walileta moto mwingine. Kile ambacho tunaelewa ni ya kwamba walileta moto aina ingi, walileta moto aina ingine. Kuna aina za moto, walileta moto aina ingine. It was strange fire. Ah, hallelujah. Na walikuwa wachanganye Mungu, moto wa Mungu na moto wao. Haiwezekani, haiwezekani. Na kwa sababu hiyo wakafa wakiwa wawili hapo hapo, na ikaonekana kama ni jambo ambalo ni la kuhuzunisha sana. Ukisoma sana utagundua ya kwamba baba yao akakemya, hakusema kitu, hakusema kitu. Ni kama alielewa makosa iko lakini hata na yeye ilimshika kwa mshangao na hakusema kitu, na ibada zikaendelea. Let me tell you something. Dealing with God, kuhusiana na Mungu ni jambo la kuogofya. Wapendwa, wacha tukubaliane kuhusiana na Mungu. Hii imani ambayo imekuwa ni imani yetu, kuwa ushirika na kuenenda na huyu Mungu ambaye tunamhubiri, si jambo la kufurahi furahi tu na kurukaruka. Tunaweza kumfurahia huyo Mungu, lakini ni jambo la kuogofya sana wakati mwingine. You don't dare to deal with God the wrong way. Bwana asifiwe sana. Lazima tuwe waangalifu sana. Ninaona ya kwamba walipoleta moto ambao si moto wa Mungu, kulikuwa na kusudi ya kwamba huo moto usimamie ama uonekane kama ni ule moto mwingine tu. Like it is the same. Everybody, kila mtu aelewe moto umefika. Walitaka tuimbe moto umewaka na tuseme moto ni kazi ya Yesu, lakini kumbe moto huu sio kazi ya Yesu. Kumbe huu moto sio kazi ya Mungu. Kumbe huu moto si moto wa Mungu, ni moto mwingine, lakini ni moto wa udanganyifu. Wacha niseme ni moto wa nini? Ni moto wa udanganyifu. Moto huu ulikuwa udanganye mawazo yetu ya kwamba Mungu yuko kazini, lakini Mungu hayupo. Ilikuwa udanganye kwa sababu moto unaonekana ni moto. Anayetofautisha mioto ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Anayetofautisha ni Mungu mwenyewe. Lakini kwetu sisi ambao mawazo yetu ni duni kidogo, tuone ni moto tu kama wa Mungu, tudanganyike, tuendelee. Na inakuanga ni hivyo sana. Tumeleta mioto yetu inawaka sana katika nyumba nyingi zinaitwa makanisa, na miongoni mwa watu wa Mungu mioto ni mingi na bado inawaka, na watu wanaimba moto umewaka, umewaka leo, moto umechacha huko. Kumbe kuna moto na mioto. Haleluya. Kuna moto na kuna nini? Mioto. Na hiyo mioto si ya Mungu, ni ya wanadamu. Ni ya Nadabu na Abihu, ni ya Nadabu na Abihu. Hawa mioto yao haikuweza kukubaliana na moto wa Mungu, na kwa sababu ilikuwa ni udanganyifu. Nataka hiyo hapo ndipo ninaelekea. Moto wao ulikuwa ni moto wa udanganyifu.
Ulikuwa udanganye kama Mungu yupo lakini hayupo. Katika moto huu ninaona dhambi hiyo hiyo ndiyo iliwaingia Ananias na Safira, kwa sababu kuliingia udanganyifu. Hivi kitendo chao cha compassion, goodness, jambo la Mungu mwenyewe walitaka lionekane ni la Mungu, lakini ndani yake walikuwa wameintroduce strange, kulikuwa na strange fire. Ha? Moto wao ulikuwa uchome, lakini haukuchoma. Badala ya kuchoma dhabihu yao, ulichoma wao, walichomeka wao. Na visa hivyo viwili vinanishangaza sana. Kanisa ilipoanza huko jangwani, watu wawili walikufa. Halo, kwa sababu ya kuleta moto usio wa Mungu. Kanisa lilipozaliwa wakati wa Pentekosto, watu wawili wa kwanza, watu wa kwanza wawili kukufa as soon as that church was born, walikuwa wakiwa wawili, na ni kwa sababu walileta udanganyifu, walileta ujanja, walileta jambo ambalo lilikuwa lionekane ni Mungu lakini halikuwa Mungu, na wakawa wanadanganya Roho Mtakatifu. Hata Nadab na Abihu, I'm sure God would never have done this if they had not received clear instructions. Mungu angeweza kufanya hivyo kama hangekuwa ametoa maagizo sawa sawa. Alifanya hivyo kwa sababu wao walikiuka masharti na maagizo ya Bwana. Walikiuka na walistahili kujua wanakiuka masharti ya Bwana. So let's very be, everybody doesn't die. Kila mtu hakufi namna hiyo hata ikiwa tunaruka. Lakini ni vizuri tupate onyo sawa sawa ya kwamba kuhusiana na Mungu sio jambo rahisi namna hiyo. Amen and amen. Sio jambo la kuchezewa hata kidogo, lakini ni jambo la baraka. Baraka kuliko mambo mengine yote ambayo yanaweza kufanyika hapa duniani. Amen and amen. Praise the name of the Lord. Si mtu aseme amen. Sasa tunaona ya kwamba baada ya hapo watu waliingiwa na woga mkali sana, yaani na wanafunzi na mitume wa Mungu, miujiza na ishara nyingi, uponyaji mwingi ukatendeka miongoni mwao. Kanisa likaendelea kuwa na nguvu, wakahubiri na ushujaa mwingi miongoni mwa watu. Kila sehemu ya Yerusalemu ikawa waumini ni kuongezeka, wanaongezeka. Na makuhani wakashangaa sana wafanye nini, na wakaona ya kwamba sasa ni lazima tuchukue hatua dhidi ya hawa watu, kwa sababu tuliwakanya. Wakawaita, wakawafungia jela. Oh, haleluya! Wakawafungia wapi? Jela. Walipowafungulia, walipoingia kwa mahakama, wakauliza, si tuliwakataza sana sana msihubiri ama kufundisha katika jina hili? Na Peter msimamo ukawa ni ule ule wa kwanza, hatuwezi kuwatii wanadamu, ni sharti tumtii Mungu, kwa sababu that is what should happen. Amen. Wakakasirika sasa. Sasa wacha nichukue nafasi muda kidogo nileta wazo hili kwetu. Watu wengi, sio watu wa dini tu, wacha niseme ulimwengu. Ulimwengu huu, kwa sababu ninaamini hata dini yenyewe ni kitu cha ulimwengu huu. Inaongea kuhusu Mungu na mambo ya Mungu, lakini dini ni kitu cha ulimwengu, ni kitu cha ulimwengu. Dini inatoka hapa. Haleluya. Watu wa ulimwengu na dini zao kila wakati wanakuwa na shida neno la Mungu la kweli linapohubiriwa.
Na watafanya juu chini kuona wamesitisha, yaani wamesimamiza jambo hili kuendelea. Ilikuwa ni rahisi sana kuambia tunataka musiendelee, wakawatisha, wakatoa vitisho, musiendelee kuhubiri katika jina hili. Lakini Peter akasema hakuna jina lingine isipokuwa ni jina la Yesu. Huko mbinguni na hapa chini hatuwezi kuokoka kwa jinsi ingine isipokuwa ni kupitia jina hilo. Ikawa wao wameamua, kauli yao ni sawa kabisa. Lakini hapa tunaona hawa watu wakiwarudia tena kuambia, we told you, you have continued, mumeendelea kuhubiri katika jina hili. Na wakatoa kauli ya pili. Walitoa kauli ya pili? Walitoa kauli ya pili kwao. Wakasema sasa ni kuwaua. They want to take you out. Wakaamua wawaue hawa wanafunzi na mitume wa Yesu. If threats don't work, ikiwa vitisho havitafanya kazi, wataamua kukua. Na unajua maono ambayo yamo ndani yako, huduma iliyo ndani yako, ikiwa ni ya Mungu, unajua ni ya Mungu. Lakini dunia hii na dini zote za ulimwengu watakutishia usiendelee na maono haya ya Mungu. Maono yote ya Mungu ina pingamizi. That's what I'm saying. Kuna pingamizi kwa maono yoyote ile ama huduma yoyote ile ambayo imepandwa na Mungu mwenyewe. Kuna pingamizi. Mtu wa Mungu, usishangae when you see opposition. Unapoona watu wakija kinyume chako, na wakati mwingine sio mwingine anakuja kinyume chako, ni mwili wako. Unanielewa? Hata wewe mwenyewe unaweza kukua kinyume cha wewe binafsi. Eh? Adui wa kwanza katika maisha ya Mkristo ni mwili wa mtu. Eh? The flesh, mwanadamu wa mwili na nyama. Na wewe mwenyewe unaweza kuwa adui kwako, kwa sababu wewe ndiye una hisia ndani ya mwili wako, si ni kweli? Wewe ndiye unatamani mabaya. Wewe katika mwili wako, wewe ndiye unakimbilia mambo yasiyo ya Mungu. Sasa wakati mwingine adui wa kwanza kwako wewe ni wewe mwenyewe. Maana lazima ujitahadhari sana. Lakini maono yoyote ile, huduma yoyote ile ambayo imepandwa na Mungu mwenyewe itapata pingamizi. Utapingwa. Bwana asifiwe. Sasa wanafunzi walipingwa vikali sana. Shida hapa ni kwamba wanapingwa na watu ambao wananena kuhusu Mungu, watu ambao inasemekana wanasimamia Mungu. Sasa wacha nikwambie kitu kingine. Hatari kubwa sana ni wakati vita vinakuwa ni vya ndani, si vya kutoka nje. Unapopigana vita ambavyo vinatoka humu ndani, kikulacho kinguoni mwako, wanasema Waswahili. Bwana asifiwe sana. Unapopatana na vita ambayo inatoka kwa undani, hiyo vita inakuwa ni vigumu sana kuipigana nayo, yaani kusimama, kwa sababu hawa ni wandugu wako, hawa ni high priest wako, hawa ndio wanaongoza taifa kwa mambo ya Mungu, hawa ndio wanaitwa na mfalme wacha nisiseme. Yaani kukija jambo la uungu, yani ndio wanaitwa warekebishe. Hawa ndio commissioners, hawa ndio interfaith. Bwana atusaidie sana. Unajua hawa ni wetu, eh? Wako pande, eh? Inaonekana wako upande wetu hawa wapendwa. Hawa wandugu ni wandugu, tunaimba, tunasifu pamoja na wao. Lakini hawa ndio wanatutisha, msihubiri kwa jinsi hii. Ni vigumu sana kusikia dunia ikisema hivyo.
Vitisho kama hivyo vinatokana miongoni mwa ndugu zetu. Eh? These are very strange brothers. Religious, I will say religious brothers can be very strange. Kwa sababu wana shida na Yesu sana. Kwa sababu Yesu yeye ni mfalme. Yesu anasema neno langu ni mwisho. Yesu anasema unitii mimi, utii maagizo na oda zangu. Na hawa watu have already established themselves as authority. Najua shida ya dini ni kwamba imesimama kama authority. Dini yoyote, pahali popote dini iko, inasimama kama authority. Ni wakubwa, wanakupatia maagizo, wanatoa msimamo wao, na ukija kinyume na wao mnakuwa na shida sana. Kwa mfano fulani, kwa miaka, wacha tuseme historia, tunasema medieval period katika historia ya kanisa, miaka ya kwanza mpaka miaka ya 500 na kuendelea mpaka 1000 or thereabout AD, kanisa ambalo lilijulikana kama kanisa, niseme, wacha niseme wazi, kanisa la Katoliki. Wacha nikisema Katoliki ni lazima uenielewe. Jina Katoliki maana yake ni universal. Okay? I'm not talking about the universal church. Kuna kanisa lililojimudu likapata nguvu sana, na hilo ni kanisa linaitwa Katoliki, but the right it is RCC, Roman Catholic Church, iliyokuwa mkubwa wake ni Pope aliyekuwa anasimama huko wapi? Roma. Huyo ndiye aliyechipuka akaipuka kama kiongozi shupavu wa kanisa la Kristo, na ikawa ni dini ambayo limeenea na lina nguvu nyingi sana, mpaka wakati mmoja katika historia Pope ama kiongozi wa dini alikuwa na nguvu hata kuliko wafalme waliokuwa wanatawala nchi ambazo zilizozunguka. Wafalme walikuwa wanajibu kwa nani? Kwa Pope. Kulikuwa na mzozano, ni nani mwenye nguvu na mamlaka kati ya papa huyo na wakubwa wale, the emperors. Kulikuwa na mvurutano, who has the final word? And it was a seesaw kind of a thing for some time. Kanisa likawa limepata nguvu baada ya kuteseka kwa miaka mingi hapo awali. Kukaingia mamlaka na madaraka ndani ya kanisa, kukaingia utajiri na vyeo vikubwa vikubwa vikaingia. Manovu ni manovu, yani hiyo ni minono, ni minovu, manovu, sijui. Bwana asifiwe sana. Kukawa na mazuri mazuri ndani ya kanisa. Ndiposa ukiangalia hata wale ambao wanatembea wanakuwa na public opinion wakawa wana develop. Before they were just Olympic runners before, but after this wakaanza kukuwa na public opinion. Ukiona hiyo manguo wanaweka mara nyingi inaficha kitu huko. Bwana tusaidie sana. Sasa kanisa likawa ni pahali pazuri sana, kukawa na nguvu na mamlaka ziko huko. The church became religious, established itself as a power, as an authority. Ikaendelea hivyo kwa miaka mingi, na mtu yeyote alikuwa anaongea kinyume na kanisa hilo aliitwa nani? Kwa Kiingereza neno linaitwa heretic. Heretic ni nani kwa Kiswahili? Watu ambao, nipatie Kiswahili kizuri liko. Ha? Watu ambao wametoka njia, hawa ni akina nani? Kwa imani, wapotovu. Ha? Ni uasi, lakini heretic is worse than uasi. Heretic ni mtu mpotovu, yaani mtu ambaye amekosa njia, ni mkosa njia.
Amepotoka. Imani yake ni mbaya. Anybody, mtu yeyote aliyenena kinyume na msimamo wa kanisa Katoliki aliitwa ni mtu mpotovu, mkosa njia, anayestahili kifo. Mara nyingi wasipokuua watakupokonya mali yako, wasipopokonya mali yako watakuweka gerezani, wasipofanya hivyo watakuweka uhamishoni. Mwishowe ukiwaka sana watakuua kwa njia ambazo zilikuwa ni njia mbovu mbovu. Utachomelewa kwa kijiti, unawekelewa moto chini, unachomwa kama sausage. Yani unachomelewa huko, unauawa. Kanisa, watu wa Mungu akisema hallelujah, praise the Lord, kamekufa. Wana kanisa la Mungu, dini ujitahadhari sana. Can you imagine people who are talking about God? Unaweza kufikiria watu ambao wananena kuhusu Mungu wakiweka mtu kwa kijiti wanamchoma na moto in the name of God. Katika jina la Mungu wanaua. Dini ni kitu kibaya sana, kinakuua. Wakisifu, wanasifu na wanakuua. Ha? Wanasema haleluya, tumwambie Bwana asante, na wanaua mtu, wanachoma. Hiyo ni dini, kitu cha hatari sana. Waliwaua watu wengi walipowaita wapotovu. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa na msimamo kinyume na msimamo wa kanisa hilo. Kanisa. Hawa waliokuwa wanaitwa wapotovu ni watu ambao, thank God, the word of God was still there. These people went into the word of God. Wakasema wacha tuzisomee. Na hata hiyo kusoma ikawa, unajua hata kusoma Biblia ilikuwa ni dhambi. Hello. Do you know for many years kusoma Biblia ilikuwa ni dhambi kwa kanisa hiyo Katoliki? Ilikuwa usomewe, uambiwe inasema nini. Si wewe usome. Lakini hawa wapendwa waliamua watasoma wao wenyewe. Na hata hiyo kusoma ilikuwa umekiuka sheria. Kupata tafasiri yako isipokuwa msimamo wa kanisa ilikuwa ni dhambi baya. You become a heretic. That is treasonable. Wewe ni mtu mbaya sana. I don't know when the Bible says, Biblia inaposema huyo mtu sijui ni mtu gani, huyo mtu, huyo mumaraya huyo amekunywa damu ya waaminio. Ukisoma Biblia inasema kuna maraya mwingine amekunywa damu ya watu ambao wanaamini. Sasa ninashindwa katika historia, nani amekunywa na amemwaga damu ya watu ambao wameamini kuliko kanisa hiyo dini? Wacha niseme ite dini. Dini inakuwa maraya. Maraya ni mtu aliyestahili kukuwa mke wa mtu, lakini akabadilika akaanza kufanya usharati na waume wengine. Sasa msharati huyu anaitwa msharati kwa sababu alikuwa mke wa Mungu, lakini akaanza kufanya usharati na dunia. Sasa akakataliwa. We have to understand this relationship. Sio hizi dini zote unaona zilianzia na Mungu, lakini ukianza ukahaba, si Mungu atakukataa. Lakini alikuwa sasa, that church has killed, and not just that, religion has killed so many believers. Nakumbuka mtu mmoja alikuwa anaitwa William Tyndale. Aliona ni vizuri aandike Biblia na lugha ambayo inaweza kueleweka na watu, kwa sababu Biblia ilikuwa ni ya Greek na Latin. Akafikiria, wacha nirahisishe hii, niandike Kiingereza kinachoeleweka na watu wa England wasome Biblia. Kwa sababu hiyo aliuawa vibaya. Walimutafuta kama nyani, they looked for him. He tried to hide in Holland, he tried to hide in places, lakini walikuwa wameamua pahali tutakapompata. Yaani mtu anauawa kwa sababu ya kutafsiri Biblia na lugha ambayo inaweza kusomwa na watu. Why was the church doing that?
Because they wanted to retain their position of authority. Mnaelewa? Walitaka kukaa wakiwa na nguvu na mamlaka juu ya watu. Hawakutaka mtu ambaye anaweza kutisha vyeo na pahali pao katika society. Hawakutaka kutishwa namna hiyo because they established themselves as authority. Lakini hata walipofanya hivyo, watu wa Mungu bado waliendelea kuangalia neno na wakaona ya kwamba neno ambalo liko na nguvu, anaye neno la mwisho sio papa huko Roma, anaye neno la mwisho ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Walikuwa wanafundisha ya kwamba huwezi kuokoka nje ya kanisa. Huwezi kuokoka usipofanyiwa masakramenti yote ambayo iko. Huwezi ukaokoka ikiwa wewe hauko ndani ya wao. Lakini Martin Luther aliposoma Biblia vizuri, akasoma kitabu cha Warumi, akaona ya kwamba, akafunua ya kwamba the just shall live by faith. Amen. Ni kwa imani tu katika mwana wa Mungu mtu anahesabiwa kuwa haki. Akasema salvation is by faith. It is not in anything else. Na kwa sababu hiyo Martin Luther alikuwa miongoni mwao. Kutoka siku hiyo alipotangaza wokovu unaweza kupatikana kwa njia ingine, kuamini Yesu Kristo bila kupitia kwa kanisa, walianza kumuinda kama mnyama. Ni Mungu alimsaidia. Kukawa kulikuwa na wafalme huko upande wa Saxony huko Jerumani, kulikuwa na watu ambao walikuwa rafiki zake. Walimficha sana Martin Luther, walimficha sana. They really covered him asiuawe. Ilikuwa ni wakati mgumu sana. Kwa nini dini zinafanya hivyo? Na ni wandugu wetu, ni wadada wetu. Kwa nini? Kwa sababu when you establish yourself as authority, then you kick. Christ is out. Yesu hayuko ndani ya dini. Dini kama hiyo inasimama kama ndio iko na mamlaka na nguvu juu ya watu. Yesu hayumo ndani. Hata wakisema Yesu mara ngapi kwa siku. Tunaelewana hapo? Jesus is not a member. Yesu si mshirika wa dini yenu. Lazima tuelewe hivyo. Si mshirika huko. Yesu sio kiongozi wa dini yenu. Tunaelewana? You cannot say Jesus is the head of our religion. Yesu hakuanza dini yoyote na si kiongozi wa dini. Yesu sio kiongozi wa dini. Tunaelewana? Si kiongozi wa dini, hakuanza dini yoyote. Bwana wetu asifiwe sana. Yesu ni mfalme, alileta ufalme, anaongoza mfalme, ataishi kuwa mfalme kutoka sasa na kuendelea mpaka mwisho, in Jesus name. Na mfalme akinena unatii. Sasa shida ya dini ni kwa sababu hiyo, wakisikia mtu anasema mamlaka iko kwa Yesu, sasa wanakwambia hiyo mafundisho unafundisha ni lazima ukome. Ukome kufundisha namna hiyo. Kwa sababu mara ukisimamisha Yesu unakomesha nani? Unakomesha dini na mamlaka yake. When you lift Jesus higher, the religions and their authority has to go down. That's why there is always a perennial correction. Unacheza na mamlaka ya mtu, unasema Yesu ndiye Bwana, na wao walikuwa wamekwambia unawaita Bwana. Ulipokuwa unakuwa mkubwa mnene, ulikuwa unaita hawa watu namna gani? Hiye? Kwani kwenu haukukuwa na Bwana? Bwana kaleo. Hiye? Si tulikuwa wengine mnene ni wajuzi tu, pengine huyu amekaa. Ahunjia aitũ twametaga atĩa? APCA tondũ nĩwe twagĩkorire. Ona ĩ waira. Sasa nani wa zamani? Twametaga Bwana. Bwana ni Bwana Kiswahili. Bwana asifiwe sana. Ha? Mimi hata harusi yangu iliunganishwa na Bwana Wadimi wa Moshe. Na ndaingĩririo kanitha hĩndĩ ya Bwana Marima.
Kule kanitha wa Bwana Nebu Kambui Parish. Alright? Kama unanielewa vile ninasema. Nilianza huko. Alikuwa bwana. Acha nikwambie, kulikuwa na bwana mwingine, si bwana tu, sio bwana tu alikuwa anaweka kora. Nilipoingia kwa shule mwanzo wa 60 hapo. Nilipoingia shuleni, nikiwa ninaelekea shuleni asubuhi na mapema, nimekava like 2, 3, 4 kilometers running to school, nikiwa katoto size hii. Kuna mtu mwingine aliyekuwa anaitwa bwana, alikuwa ni mzungu, huyo mzungu mweupe, akiwa na mkwanja yake, alikuwa mzee, alikuwa anafanya walk kutoka kwa nyumba yake, anaingia huko kwa kahawa, mashamba, maestate ya kahawa, anaenda for morning walk, morning walk. Na alipenda kufanya hiyo morning walk sana. Sasa yeye anatoka pande ile na mimi natoka pande ile nyingine, naenda shule, yeye anafanya walk alafu arudi kwake nyumbani. Unajua ilikuwa inanibidi mzungu akija nikae kando kando ya barabara apite. Na alipokuwa anapita nimsalimie, nimwambie jambo bwana. Hivyo ndio, hiyo ndio ilikuwa jinsi ya kumheshimia. Alikuwa na hata naye anaitwa nani? Bwana. Bwana. Na padri wa kanisa, parish minister tulikuwa tunamuita Bwana. Ukisikia mtu ameitwa Bwana, ni mtu ambaye amepata mamlaka yake ya aina moja ama ingine. That's why Jesus Christ has to say there is no master among you. Sasa Yesu akiingia anasema hakuna master ndani yenu. Master ni mmoja. Kwani unafikiria watasikizana na mabwana hawa? Si mabwana wanaanza kuleta shida. Anaanza Yesu akiingia anasema hakuna bwana mwingine, ni mimi, na tumezoea kuwaita Bwana. Bwana. Hiyo ni dini. Sasa wanakuanga na shida. So we can understand the scripture. I have to finish. We can understand that these religious leaders had a problem because they had walikuwa wamekalia viti vya ukubwa na uongozi na ulikuwa na nguvu na mamlaka yake. Lakini kuingia kwa Yesu, Yesu alipoingia alikuwa maana yake ni kusema hawana mamlaka tena, mwingine amepata mamlaka. Ndiposa wakaamuru, msiongee, msihubiri, msifundishe kwa jina hii. Si tuliwakataza kuongea kwa jina hili. Neno, huduma yoyote, kazi yoyote, maono yoyote ambayo imeanzishwa na Mungu itapata pingamizi na kutoka kwa dini. Tujitahadhari sana sana sana. Lakini nataka kushukuru Bwana ninapomalizia siku ya leo kusema ya kwamba hata wapinge, hata wafanye nini, hata wapinge ama wasipinge, injili itaendelea. Injili itaendelea. Oh, nashukuru Bwana kwa sababu sisi ndio ambao tutahubiri hii injili, sio malaika wa Mungu. Si mnaona walipowekwa katika gerezani, Mungu alituma nani? Mungu alituma malaika kwa hiyo gereza, akawafungua, akawaambia, nyinyi mnajua nyinyi ndio wahubiri, enendeni huko hekaluni mkahubiri maneno yote ya ufalme, ya uzima huu, ya maisha haya. Amen. Did you notice that the angel could have gone to preach but he didn't? Si malaika angeenda akahubiri kwa sababu wapendwa wamewekwa gerezani. Hello. Bwana asifiwe. Malaika wanaelewa mambo hata kukushinda ya mbinguni. Malaika wanaweza kuhubiri vizuri. Malaika wanaelewa lugha zote. Malaika wanaweza kufika Amerika katika dakika moja. Malaika ataenda Australia the next minute. Lakini Mungu hakuamua kuwatumia hawa. Wakati watu wa Mungu wamewekwa gerezani, Mungu haririsi malaika kutoka mbinguni wakahubiri. Anaririshi malaika kutoka mbinguni wakawafungulie wahubiri. Bwana asifiwe sana. Can you imagine somebody who is better than you but cannot do? Hawezi kufanya kile ambacho umepatiwa ufanye. Hii kazi ya kuhubiri ni yetu, si ya malaika. Malaika watahusika kufungua, kuleta uwezekano. Oh, the angels of God be on charge. Oh, we should be asking God to place angels in charge. Walete huduma yao. Tunahitaji huduma ya malaika, si ni kweli?
Ukijikuta uko katika hali mbaya, uliza Mungu akupatia huduma ya malaika. Ukifungiwa hakuna la kufanya, hakuna pahali pa kutokea, wacha malaika wa Mungu wakuje. Wanaanza kukutorosha pahali ambapo huwezi kujifungulia. Bwana asifiwe sana. Mungu akatuma malaika akawaambia, nendeni hubirini habari hii njema. Wapinge wasipinge, injili itafanya nini? Injili itaendelea. Lakini kupinga watapinga, lakini wapinga wasipinge, injili inaendelea. Hata ikiwa malaika wa Mungu atahusika, hata ikiwa nyumba imefungwa na hawezi kutoka. Tutakapokuwa tunasoma hapo mbeleni, tutakuwa tunaona mtu kama Paul akiwekwa gerezani. Hata si kabla ya Paul, tunaona Peter mwenyewe, Herode ama Herod anaua James, alafu anamshika Peter anamweka gerezani awafurahishe Wayahudi. Lakini usiku huo huo malaika, unajua mhubiri ni lazima afunguliwe, malaika anakuja anakatakata milango na nira zote ambazo amefungwa nazo, anamfungua. Mungu atakufungua. Oh, give yourself to preaching the gospel. Hata ukijikuta gerezani, Mungu atakufungua. Hata ukijikuta pahali pagumu, Mungu atakufungua. He will find a way. The Lord will find a way to set you free. Angels can't preach this gospel. Only you can preach this message. Hallelujah. Na Mungu atakutumia malaika. Mungu akutumie malaika wa kukusaidia kutimiza wajibu wako katika hii huduma. In Jesus name. Hallelujah. Malaika wananisaidia. Wakati mwingine ninajisikia kama ninaenda chini, lakini ninajua Roho wa Mungu na malaika wa Mungu wanatumika wakati mwingine kunipatia nguvu ili niweze kuendelea katika jina la Yesu. Hallelujah. Na nimeamua, ninaendelea, nimeomba, nimeomba, nimeomba miaka mingi, Mungu atanipatia. Bwana asifiwe sana. Na sitakoma. Ninaweza kubadilisha method, lakini kuhubiri lazima niendelee ni kuhubiri Injili. Praise the name of the Lord. Sio lazima nikuwe pastor wenu kila wakati, lakini Injili ni lazima nifanye nini? Hiyo ni lazima iendelee katika jina la Yesu. I cannot stop myself. I want to say like Paul, I cannot stop myself. Wakati mwingine mawazo inaniingia sana, inaniambia si umezeeka sasa. Ha? Bwana asifiwe, si umezeeka sasa, you are dealing with kutogukazi. Sasa umeanza kuwahudumia watu ambao wanakuita guka. Sasa si upumzike. Na ni kweli nitapumzika kazi zingine, lakini kuhubiri nitaendelea kuhubiri katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. We should not be able to stop ourselves from doing this. Mungu atatupatia usaidizi, hata ikiwa ni usaidizi wa malaika, atatufanyia hivyo ili tukahubiri injili njema. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu akawabariki sana, akawaongoze, akawanenee hata mkiwa peke yenu pahali, akawanenee kutoka ndani, na atusaidie kila mmoja wetu kuchukua hatua kushuhudia wale wengine. Ikiwa kuna jambo lolote ambalo limekufanya umlilie Mungu, umwambie akutendee. Sasa ninaomba katika jina la Yesu Kristo atakutendea hivyo hivyo. Ikiwa ni uponyaji, akuponye katika, ikiwa ni mahitaji akutimizie hitaji lako, ikiwa ni uongozi akuongoze katika njia yako, ikiwa ni milango imefungwa, Mungu akufungulie milango ambayo unahitaji kufunguka katika jina la Yesu. Ikiwa uko gerezani, malaika wa Mungu akuje, anaweza kupatia uhuru wa ajabu ambao you did not even expect or experience before in Jesus' name. Now Father, in Jesus' name I pray that you will answer every prayer. You will answer every prayer. You will meet every need. You will heal every disease. You will enrich all the poor in the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.